Wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali wanakabiliwa na kibarua kigumu kufuatia kanuni mpya zinazowataka kuidhinishwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini EACC. Wale wote ambao wanakabiliwa na kesi katika mahakama za Kenya huenda wakapigwa marufuku kuwania kwenye uchaguzi mkuu ujao. Haya yanajiri huku aliyekuwa mkuu katika kundi haramu la Mungiki Maina Njenga akikishtaki chama cha Jubilee kwa kumtema kuwania kwa tiketi ya chama hicho. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kanuni mpya ya tume ya uchaguzi IEBC inayowataka wawaniaji kuidhinishwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kabla ya kuwasilisha vyeti vyao kwa IEBC ndio kizungumkuti kwa wanaohudumu katika nyadhifa mbalimbali, ikizingatiwa baadhi yao wanakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa fedha za umma. Zaidi ya wabunge 270 wanakabiliwa na utumizi mbaya wa fedha za CDF na magavana zaidi ya nusu wakikabiliwa na tatizo hilo, kwa mujibu wa mkaguzi mkuu wa fedha za serikali. Hata hivyo, kwa mujibu wa wakili George Kithi, uamuzi huo unakiuka matakwa ya katiba.
There is no single law whatsoever that bars people from vying unless the obvious has affects the person, meaning the person is convicted and is therefore serving a sentence or a conviction. All right? Otherwise, any other purported disbarment of any person from vying is illegal.
Chama cha Jubilee tayari kimedokezwa kuwataka wawaniaji wote wa tikiti yake kupigwa msasa kama mojawapo ya mbinu ya kuwachuja wale wanaodhaniwa kutokuwa waadilifu. Tayari mwaniaji wa useneta wa kaunti ya Laikipia aliyekuwa mkuu wa kundi haramu ya Mungiki ameelekea mahakamani kupinga hatua ya chama cha Jubilee kumpiga marufuku kuwania kiti hicho kwa tiketi ya chama hicho. Chama cha Jubilee kilimtema Maina Njenga na kumtaka mwanzo aelekee katika idara ya upelelezi ili kupewa cheti cha uadilifu.
To admit Maina Njenga or any other person as a member of a political party, you will give him and afford him other rights like any other person. So if Maina Njenga is not a member of the political party, he cannot enjoy the rights of that political party.
Hata hivyo, kinaya ni kwamba tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imempa kibali Joshua Waiganjo aliyetuhumiwa kuwa askari bandia kuwania ubunge wa eneo bunge la Njoro. Hii ni licha ya kwamba anahudumu kifungo gerezani.
How about if he's put on the ballot and then he is elected? How is he going to discharge his mandate? When on the first day he tries to discharge his mandate, he is already precluded in law, because any person who is serving a sentence for more than 6 months is already precluded from serving his term.
Bila shaka sheria hiyo itawatia wasiwasi wengi na huenda kukawa na kesi nyingi mahakamani, wahusika wakitaka kuyasafisha majina yao. Jeff Kirui, KTN Leo.